Moja mstari wa 16. Neno la Mungu linasema hivi: tena malimbuko yakiwa matakatifu, kadhalika na donge lote la shina litakuwa takatifu, matawi nayo kadhalika. Nimeenda haraka. Tena malimbuko yakiwa matakatifu, kadhalika na donge lote la shina likiwa takatifu, matawi nayo kadhalika. Lakini iwapo matawi mengine yamekatwa na wewe, lakini iwapo matawi mengine yamekatwa na wewe mzeituni mwitu ulipandikizwa kati yao, ukawa mshirika wa shina la mzaituni na unono wake. Usijisifu juu ya matawi yale, au ukiwa wajisifu, si wewe uichukuae shina, bali shina likuchukualo wewe. Basi bali shina likuchukualo wewe. Basi utasema matawi yale yalikatwa kusudi ili nipandikizwe mimi. Kwa Kikuyu mstari wa 16 tufikishe tu 20.
Maandĩko makoiga, na rĩrĩ, kũngĩkorwo kĩenyũ kĩa mũtu mũkime nĩ gĩtheru-rĩ, kĩmere gĩothe nakĩo no gĩtheru. O nakĩo gĩtina kĩa mũtĩ kĩngĩkorwo nĩ gĩtheru, honge o nacio no theru. No rĩrĩ, kũngĩtuĩka atĩ honge imwe cia mũtamaiyũ wa mũgũnda nĩ gũkahũrwo ciakahũrirwo, nawe ũrĩ o rũhonge, sorry. No rĩrĩ, kũngĩkorwo atĩ honge ĩmwe cia mũtamaiyũ wa mũgũnda nĩ gũkohorwo ciakohorirwo, nawe ũrĩ o rũhonge rwa mũtamaiyũ wa kĩrĩti, ũgacoka ũgaciarithanio na mũtĩ ũcio wa gatagatĩ-inĩ ka honge ciaguo, ũgakĩgwatanĩra nacio, gĩtina kĩa mũtamaiyũ wa mũgũnda ũkagaĩrwo ũhoro waguo-rĩ, menya wĩgathe ũkĩmenaga honge icio. Ũngĩenda kwĩgatha-rĩ, ririkana atĩ we ũkuaga gĩtina kĩa mũtĩ, nĩ gĩtina kĩu gĩgũkuaga we.
Au kinya hau nĩ gĩtina kĩu
Gĩgũkuaga we.
Hayayayai, nĩ gĩtina kĩu
Gĩgũkuaga we.
Nĩ gũkuo ũkuĩtwo. You are being carried.
Amen.
Brethren, kabla nifike hapo pa shina, maana ndipo nataka nimalizie, na ndio nikuelezea kwamba kuna kila shina ambayo limebeba maisha yako.
Amen.
Jina la Bwana liinuliwe.
Amen.
Biblia imesema ya kwamba kuhusu malimbuko.
Yes.
Asubuhi tulizungumziwa kuhusu mabaki, na mimi nazungumzia kuhusu malimbuko.
Noguo.
Wakati ambapo wote neno la Mungu linanena kuhusu malimbuko, malimbuko ni first fruit.
Nĩguo.
Amina.
Amen.
The first fruit. Tuko mwezi wa 8 na ni kwa mapendo yake Mwenyezi Mungu ametupatia mwanzo mpya ndio tuweze kukusanya.
Nĩguo.
Na Mungu wa mbinguni anazungumza kuhusu malimbuko ambayo ni ya siku ya leo, yakiwa matakatifu, kadhalika hata donge ya shina kana gĩtina ni gĩtheru, ni kisafi. Bwana asifiwe sana.
Amen.
Lakini iwapo matawi mengine yamekatwa, maana kuna matawi kukatwa, nataka kuleta ufunuo.
Wa kusema ya kwamba ufalme wa Mungu haukuwa wetu, ni kunyitithanio twanyithanirio, ni kuunganishwa, tuliweza kuunganishwa tukawa wana walio wa Mungu katika mti ambao nataka tuzungumzie. Haleluya. Hii shina ambalo Mungu anasema ya kwamba basi malimbuko, na ninapotazama naona first fruit, malimbuko ya ufalme wa Mungu katika Ark of Apostles.
Amen.
Bwana asifiwe sana.
Amen.
Where are you? Why? Kwa nini wewe ni malimbuko ya Mungu? Kwa sababu baba yako Ibrahimu na baba yangu Isaka na Yakobo walikuwa katika shina ya ufalme ulio wa Mungu. Tugiciarithanio. Na mwimbaji mmoja akazungumza, sijui sana kuimba, lakini asemaga ya kwamba nĩ gũciarithanio twaciarithanirio. Ithe tiguo? Akĩrĩ ũguo ndoka kũmwĩra katika ile shina, katika ile malimbuko kwanza ndio tukuja kwa shina. Ni mambo ambayo yalikuwa ya first borns walio wa Mungu. Malimbuko yake ni mimi na wewe, ambao sasa twatamani, ama kwa ufupi, baba wetu Ibrahimu, Isaka na Yakobo, kuwapitia wao tulipata kitu kinaitwa imani, na imani ikatufanya sasa tuwe malimbuko ya ufalme ulio wa Mungu wa mbinguni. Mpaka hapo umejua kwa nini wewe ni malimbuko sasa. So you are the first. Bwana asifiwe sana. Na ukiwa first fruit yake Mwenyezi Mungu, maana ni uzao wa kwanza. Kitu cha kwanza Mungu alivyosema ni ya kwamba kila uzao wa kwanza ni wangu. Ikomboe. Umekombolewa. Amen.
Amen.
Kuna mahali ambapo umekombolewa baada ya kuwa malimbuko. Baada ya kuwa nini?
Malimbuko.
Malimbuko yake Mungu wa mbinguni. Sasa the next stage ambao pengine tutakaa kidogo dakika chache ni matawi, honge. Na tukubaliane ya kwamba tulifunzwa asubuhi ya kwamba yeyote atakuwa katika ũrĩa waikara thĩinĩ wakwa na ni thĩinĩ wake, hiyo tawi litaweza kuzaa sana. Amina. Sasa tunafananishwa sasa pia na kitu kinaitwa matawi, the branch. Na the branch zinakuwaga nyingi kuliko shina. Oh my God. Unaweza anza biashara moja. Hebu wacha niachane na biashara. Hii ni yako Apostle na Negetina. Ndiyo shina. Ikiwa hii ndiyo shina, who are the branches? Rehoboth ni branch. Berea ni matawi. Si ungesema hata ile kama hakuna itakuja. Kiserian, Rongai, Tanzania, USA. Hallelujah. Kemuga, Buruburu, Kawa ni branch. Embu kule walisema wanataka tuwafungulie kanisa. Bwana asifiwe sana. So shina, muti ukiwa ni mmoja, kile ambacho kinazaaga ti gitina kia muti, ni honge. Amina. Zile branch ambayo sasa ninazungumzia leo, branch hizi ziko hapa, maana kuna shina, kuna shina na nĩwaciarithanirio.
Biblia yauga atiriri ya kwamba kama ulizalishwa na hiyo matawi sasa usije ukajisifu, na ikazungumza mambo kadha ambayo sitaki tuizungumze saa hii. Hiyo shina sasa, mtu wa Mungu, ni ya muhimu sana. Can you look to your neighbor, mwambie hata kama tawi iko sawa, angalia shina. Eh? Rora kĩ? Ile shina, Biblia imesema ya kwamba kama matawi ni matakatifu, hata shina ni takatifu. Bwana asifiwe sana. So kile ambacho kinaweza zuia sasa, to come to my point, kile kinaweza zuia mahali Pastor Winifred alifika, hapo Pastor William alifika, matawi izae ni kana kwamba shina ina shida. Amina. Wakati ambapo shina imetakasisha, kama vile neno linavyosema, my God, ninaomba Mungu wa mbinguni atusaidie, maana mwezi wa 8 ni mwezi wa kuangalia mwanzo mpya, ya kwamba angalia shina. Kama ile shina haina strongness, haiwezi kubeba matunda mengi. My God, ninaomba Mungu wa mbinguni atusaidie mara tena katika Ark of Apostle ya kwamba shina ya madhabahu haya isije ikaoza. Jina la Bwana liinuliwe. Ninaangalia wazee wa kanisa, ninaangalia wachungaji ambao tumepewa, ninaangalia manabii na mitume. Bwana asifiwe sana. Lakini sana sana hawa wazee, angalieni sana wakati ambapo shina ina shida, shina ina shida, matunda inaweza kosa kuzaa. Ni ombi langu, maana ni neno ninajihubiria na niwahubirie ya kwamba Mungu Ngai andeithie ta gĩtina ndĩmũkenie Ngai, nifurahishe Mungu wa mbinguni. Kuna maadui ambao ni wengi sana wanapigana na shina. And I say it again, kuna enemies wengi maharĩrĩirie mĩcumarĩ. Unajua ukitaka mti ikauke inapakagwa oiro, inaonorwo gĩtina pale shina inaonorwo. Bwana asifiwe sana. Na ninaamini ya kwamba wale nazungumzia hawako na panga ya kuonora, matiri na banga wa kuonora. Maana vita inapofuata shina gĩtina inafuatagwa ndio matawi isiweze kuzaa. Lakini ni nani katikati yetu wapendwa ambaye Mungu atamsaidia alilie shina? Ndio tunajenga Sunday school. We have a great vision. Ni nani atakayesimama katika pengo? Maana ndiguciarithanio. Ninaelekea katika matawi nimalizane na wewe, lakini shina, make sure pastor you are here, mzee wa kanisa yuko hapa. Shina ikiwa inagonjeka, hata matawi inaweza kushindwa kuzaa. Ibrahimu matawi yake yalipoanza kuonekana alikawia miaka mingi sana, lakini kwa sababu ya msingi ya kuwa na imani kwa manama na imani kubwa kwa Mungu, alisababisha ile ambayo ni matawi yaweze kuzaa. Amen. Matawi ya mwisho ambao ni Yakobo katika ile generation ambayo tunajua, ingawa kuna wengine hapo, alimaliza na watoto 10 na wa mũndũ ũcio ndaciarĩte. Amina. Ndorera honge mwĩre honge ciara. We mũciaritha, we mũciarithanie, we mu. Na unajua hii kuunganishwa ama gũciarithanio ni kabila zote. Hey. Can I come back to set, kurudia kidogo hapa nyuma kidogo. Hii mti ni moja, Lakini branches inaweza katwa iwekwe Mjaluo, inaweza katwa iwekwe Mluhya, inaweza katwa iwekwe Mkamba. Kusudi la hiyo yote, kile Mungu anatazamia maciaro, kile Baba anapongojea maciaro, si kwa sababu wewe ni kabila gani. Amina. Na anazungumzia matawi, anawaambia kwamba maana ni kuzalinashwa, mlizaliwa, mlishaliranio. Sasa kusiwe na mtu yeyote atakuwa na kiburi katika ile uzao. Amen. Uzao wa Ibrahimu saa hii. Amen. Kuna mwingine anasema huyu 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 na no ushirithania. Ona ila wakiaria kiathambia kanua ũrĩa ndĩrauga. Amen. No ucia kuna Mluhya somewhere, lakini no uciarithanio. Na hiyo yote baba wetu alitenda si kwa sababu ya jambo lingine, ni ya kwamba kuwe na mazao. Nataka kuacha nikiwaambia kwamba haleluya, matawi zaa mazao, matawi. Amina. Maana isiyozaa ni kukatwa, inakatwa, na ikisha kukatwa inatupwa katika moto. Kama shina haina shida, aiko gitina gitiri na problem shia. Si unaweza muangalia tu mwambie kama shina haina shida. Sasa unaweza zaa mazao. Bwana tusaidie ya kwamba mwaka huu ni wa growth, mwaka wetu wa 10 is the growth year, ya kwamba mpaka kazi ya mikono yetu. Bwana asifiwe sana. Kuwe na shina. Na ni hatari, ni hatari sana. Watu wengine walienda, mchungaji mmoja alisema walienda crusade mahali, na alipoenda crusade mahali, kwa sababu ya shina ya kizazi, shina ya kizazi, walipoenda crusade mahali kwa soko, akaangalia pande moja akakuta mzee anapiga piga hivi hii mti tunakuwa nayo tu ya kawaida, anakuthithia tena, anagongesha anagongesha anagongesha. Aliposikiza sauti anasema ya kwamba wewe hautakaa hapa, hautahubiri hapa, hamtafaulu hapa, hapa mtakufia hapa. Amen. Baada ya kumaliza mti, dakika chache tu punda 7 zikakuja na mitingo iguru. Hiyo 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 zinazunguka jukwaa ya crusade. Hiyo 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 zinazunguka zinazunguka. Mtu mmoja akatokea huko akamwambia, hapa usihubiri. Unaona yule mzee? Yule mzee ni ndiye mwenye area hii, shina la ubaya. Na hapa yote ambaye anahubiri anakufana. Akakemea zile punda zikaenda. Lakini yule mzee sasa akamwambia kwamba wewe nimekupatia masaa uwe umedai. Na yeye akamgeukia akamwambia, kama vile Mungu wa mbinguni aishivyo, otorea Ngai aturaga, hiyo masaa wewe umenipatia ni wewe utakuwa umeenda, utakuwa umefire. Shina la ubaya likiwa na shida, hata area hautafaulu, hata mahali ambapo unafanya kazi itakuwa na vita, maana kuna mtu amesimama na amesema ya kwamba hapa hakuna mazao. Nisaidie, ninaomba kwa uwezo wa Mungu wa mbinguni ya kwamba nyinyi baba wetu achilia shina iwe sawa, hata mahali ambapo umetoka, ninaomba shina yenu iwe sawa, ya kwamba hakuna mtu atakayewaizuilia, kwa jina la Yesu mwana wa Mungu. Alfajiri, alfajiri wakiwa walipokuwa Wanafanya revival. Ile spider ikaingia mchungaji kwa trouser. Badala ya kuhubiri sasa akaanza kusema yes, kama vile alisema, alikuwa yes na tafsiri yes. Sasa akaona kuna shida. Yule mchungaji na anatingiza, anaguza pande na anashika, sababu bado inapanda, na anajaribu kuangalia mchungaji amuone na hamuoni. Tondu kwina itugĩ cina ũru, kuna shina ya ubaya. Si Baba wetu atuondolee kwa neema yake Mwenyezi Mungu. Mfalme wa wafalme atutenganishe naye. Kwani unataka kusikia kuliendaje? Alipoona huyu mchungaji ana shida, kuna kitu inaendelea si sawa, sasa si kuhubiri ni kuchanganyikiwa. Akaenda akamuuliza, akamwambia ninajua. Wewe usijali, hakuna kitu inakufanya, hubiri, nimesimama kwa pengo. Release the anointing. Akaachilia, akaomba katika pengo. Ile spider ikateremka, ikateremka, ikaanguka hapo chini. Baada ya spider, immediately after spider, akaambiwa yule mzee alishikwa na heart attack usiku. Sisi revival ni ya jioni. Kukienda kupambazuka, ile spider maana ilikuwa imetumwa sasa imalize mhubiri. Asubuhi wakati ambapo yule mchungaji wakati alikuwa anaumwa, ikashindwa. Ikashindwa kwa nguvu za Mungu. Alfajiri yule mzee akashikwa na heart attack. On the way to hospital. Ile masaa alikuwa amesema hata mchungaji hautafikisha saa 11. Ilipofika saa 11, the mzee was no more. I am speaking this, my brother, my sister. Nikupe nguvu nikwambie, shida inaweza kuwa ilinenwa. Shida inaweza kuwa ina ubaya, ilielekezwa. But I am here with all anointing above all ya Mungu wa mbinguni. I cancel hiyo buibui, hiyo sauti, hiyo uganga, hiyo uchawi, ninaisambaratisha. And I declare in the name of the Father and the Son and the Spirit, all branches, honge ciothe cia Ark Generation ciarai. Athuri a kanitha ciarai, mutakĩrĩ thata. Bwana asifiwe sana. Hingũrai mawĩra arũme, hingũrai international, mũtirĩ thata. Amen. Bwana asifiwe sana. Kama unajua unafikiria naweza siwezi sikia vizuri wakati ambapo unapokuja hapa at praise and worship ya Ark ina tudemio ina gaprado, yani Bwana asifiwe sana. Unajua branch ikiwa na shida mundu ni ang'eng'anaga muno. Niguo ndĩrenda kuuga. Haleluya. Gĩtina no Ngai auga atĩrĩrĩ, angĩkorwo gĩtina nĩ gĩtheru rĩ, ona honge rĩrĩ. Nĩ ndauga. Bwana asifiwe sana. Nĩ mũndũ kana ka Ngai, naomba ya kwamba hata shina ya kwenu ya mahali ambapo unaishi. Sasa kama shina ilikuwa sawa, hata matawi na iwe sawa. In the name of the Son. Bwana asifiwe sana. Kabla nimalize na spirit, kiugo kiauga atiriri, ati ona ndigũthoma kiugo kiauga atĩa Miriam? Naruo rũhonge, honge icio rĩ, nĩ gĩtina gĩkuĩte. May God Almighty atupatie staminas. Gĩtina gĩakwa ni aciai. Amina. Ni kimoja tu hivyo hata nasema, lakini kinaweza beba. Ai. Haleluya. Kinaweza beba watu ambao ni walevi pande hii. Na Mungu anisaidie niwapeleke kwa ufalme. Kinaweza shika waganga pande hii, niwaelekeze kwa wafalme, lakini gĩtina nĩ kĩmwe. No ũrĩa ndĩrauga atĩrĩrĩ, athikĩrĩria maitũ wa kĩgongona, unaweza kuwa biashara ni moja, lakini iwe na branch nyingi, isaidie watu wengi. Gĩtina nĩ kĩmwe. Thiĩ mwĩre andũ atĩrĩrĩ, amina, Gĩtina kĩaki nĩ kĩmwe, no tondũ nĩ gĩtheru, ona icio ingĩ nĩ theru, ona iria ikũhingũrwo nĩ theru, ona ithuĩ tũrĩ atheru, tondũ gĩtina gitũ nĩ twaciarithanirio nĩguo. Oh! Na unajua kuzalishwa mtu anatoka pande yake, wengine alitoka kwa wachawi. Eh? Mwingine hapa alitoka kwao kulikuwa na pombe. Ilikuwa inarugwa inachemuka hivi. Eh? Lakini tuliciarithanio. As long as tuliciarithanio, we are one. And the getinas is one. Hallelujah. When it is one, the branch can bear a good fruit. Amen. Akamaliza na akasema ya kwamba gĩtina kĩu rĩ nĩkĩo gĩcikuaga. Amen. Haiyai. Bwana asifiwe sana. Ĩ nĩ mũĩ mũgongo wa gatheca ũkuĩte ciana cigana? Gĩtina kĩmwe. Eh? Thank you. Hũrĩrai Harũni rũhĩ. Mwana ũcio nĩ mũũgĩ. Mwana ũcio nĩ mũũgĩ. Mwana ũcio nĩ mũũgĩ. Amen. Mũgongo wa gatheca, tata wa wĩra nĩ haha. Mũkarimani ũrĩ muonaga mũthuri ũrĩa wothe muonaga. Njoroge my brother late. Varana. Nginya karĩa kanini tiganai nako. Tiganai na onako rĩ. Matigo maitũ wacio. Tondũ gĩtina nĩ kĩrĩ hinya. Kĩrĩa mũrabatara nĩ hinya. Kiugo kĩarĩkia kuga atĩrĩrĩ ithe wa Njoki, nacio ciothe icio rĩ, honge rĩ, ikuĩtwo nĩ gĩtina kĩmwe ũguo. Mwathani arotũteithia ya kwamba hapa katika madhabahu ya Mungu wa mbinguni, Bwana asifiwe sana, wale wana saloon hawatakuwa na moja, marohingũra nyingĩ. Arĩa mena cyber gĩai nyingĩ. No nĩ gĩtina. Thĩna witũ nĩ kũriganĩrwo gĩtina. Utaenda nje ya nchi ubarikiwe, usahau. Utaweka biashara usahau. Sina shida na kusahau. Mimi ninaomba ya kwamba kwa uwezo wa Mungu, may the getinas, the shina ya hawa wapendwa iwe strong, iwe ya kwamba haitayumba yumba. Unajua ya mandizi, nimalize nayo, haikuwagi strong. Ikibeba mandizi mazito ama mrefu sana, nĩbataraga. Eh? Ndahoya mũndai bonde hoerai Ngai, tondũ reke ndĩmwĩre gĩtina kĩanjia kũnoga. Arogocwo Mwathani. Hata kama nilikuwa naomba siku nyingine nikasikia mpaka mnaambiwa kwamba fungu la kumi msitoe na nini na nini, sawa. Lakini wacha nikwambie mpendwa, wakati shina inaanza kuchoka hapa, mutigakene ndĩa mũkanyona na ti gũkũra, ti gũkũ, nĩ thĩna, nĩ ũrĩa nguire ndaritũhĩrwo, ndirĩ wa kũndeithia, ndirĩ kĩritũhire, mũndũ ndacokaga na thutha, gĩtithiaga ũũ. Nĩ kũrĩkia ndarĩkia nĩ gĩtina, nĩ gĩkaga ũguo na mbere nĩkĩ? Eh? Tondũ nĩ kĩritũhire, kimebeba sana. Sasa mahali kinaelekea, andũ aya nĩ ogĩ, mahali kinaelekea nĩ gũthiĩ kwau, gĩtina nĩ gĩato, mũtikanatorio thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Rũgamai na magũrũ manyu. Baba wetu na Mungu ni asante kwa.